Yesu apewe sifa. Ni kusalimu ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli yetu hii ya Ibada ya Kiswahili, na kipekee sana tunamshukuru Mungu kwa Jumatatu nyingine ambayo ametupa katika mwezi huu wa 8, na ninaendelea kumshukuru Mungu kwa ajili yako ndugu msikilizaji na mtazamaji kuendelea kufuatilia chaneli hii, lakini pia niendelee kushukuru sana kwa wale ambao ni subscribers wapya. Tunaendelea kumwona Mungu akiendelea kuongeza familia ya Ibada ya Kiswahili kutoka ndani ya Columbus na nje ya Columbus, nje ya Ohio na state zingine na nchi zingine. Tuendelee kushiriki pamoja, na ukiwa na jambo lolote la kushauri unaweza ukaona kuna email iko hapo katika channel yetu, so channel yetu inaweza kukusaidia ukaandika maoni yako ili kuweza kuendeleza kuboresha kazi ya Mungu katika chaneli hii. Basi ndugu msikilizaji, na tuanze ibada hii katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ni kukaribishe tena katika kipengele cha pili katika somo ambalo tulianza linalozungumza kwa habari ya adui wa wito. Wiki iliyopita tulizungumza habari ya maadui wanne, na katika kuwachambua wale maadui uliweza kuelewa na kujitathmini, na tumeweka maadui tu wanne, lakini kimsingi wako wengi. Maadui ni wengi wa wito. Hawa wanne ambao nimewataja katika kipindi kilichopita ni kukusaidia tu kuona ni kama maadui wakuu, lakini wanakusaidia pia kuona kwamba kuna maadui wadogo wadogo. Sasa pia katika siku hii ya leo, wiki hii, tunaenda kuangalia sasa namna ya kuweza kukabiliana na kushinda hawa maadui tuliowataja, namna ya kuweza kukabiliana na kuwashinda maadui tuliowataja. Na katika siku ya leo ninaanza na kipengele cha kwanza kinasema kujitambua. Kipengele cha kwanza kinazungumza habari ya kujitambua, kwamba kujitambua ni njia mojawapo, ni ziko nyingi, lakini ni njia mojawapo ya kumsaidia mtu kuweza kutambua thamani yake mbele za Mungu, mbele za watu na kwake mwenyewe. Thamani yake, mtu anapojua thamani yake mbele za Mungu, kwa watu, lakini na kwake mwenyewe. Na tunapojua, tunapokuwa tunatambua thamani yetu, maana yake tunatambua kwamba sisi tumepewa uwezo wa kupanga, tumepewa nafasi tofauti na wanyama, tumepewa nafasi pia ya uwezo wa kipekee, vipawa na karama. Kwa hiyo tunapokuwa tunatambua hiyo thamani ndani yetu, tunapojua hata na malengo ambayo Mungu alituletea hapa duniani, jambo hili linakusaidia sana kuweza kushinda maadui mbalimbali wanaowinda wito au kusudi au jambo lile ambalo Mungu amekuitia katika maisha yako. Na Biblia inatufundisha kwamba sisi ni watoto wa Mungu, tumeumbwa kwa mfano wake na tuna thamani kubwa mbele zake. Sasa kujitambua kwa namna hii, maana yake ni kuijua hiyo thamani ya kuwa mtoto wa Mungu, ni pamoja na kujua uwezo, vipawa, karama alizokupa Mungu, pamoja na nafasi ulionayo kwenye familia, kwenye jamii, kwenye ndoa, kwenye serikali, kwenye taifa, lakini ni pamoja na kujua na mipango ambayo Mungu ameiweka na pamoja na ile ambayo wewe umeiweka ili uweze kuitimiza. Yote hayo pamoja, mtu anapokuwa na uwezo wa kuyatambua na kuyacoordinate, maana yake huyu mtu amejitambua. Na adui anapomapproach mtu wa aina hii, anakuwa tayari anaelewa ufahamu wa huyu mtu ni mkubwa, kwa lazima atatumia mbinu kubwa. Lakini kimsingi ni kwamba unajua, ukiweza kujitambua, maana yake ni kuijua thamani yako mbele za Mungu, ambayo inakupa utofauti kati yako na mapepo, tofauti kati yako na majini, tofauti kati yako na wachawi, tofauti kati yako na umaskini, tofauti kati yako na magonjwa. Inakupa ile definition ya wewe ni nani. Ndio maana kwenye Mwanzo 1:27 Inatukumbusha kwamba kila mmoja wetu ameumbwa kwa mfano wa Mungu, na hivyo tuna thamani kubwa mbele za Mungu sana. Yeremia mlango ule wa kwanza mstari wa 5 anathibitisha kwamba Mungu anatufahamu kabla hatujazaliwa, na ana mpango maalum kwa ajili yetu. Na Petro pia wa kwanza 2:9 inatukumbusha kwamba sisi ni watu wa Mungu waliochaguliwa na wenye thamani. Kwa hiyo ikitokea kuna maeneo ambayo unaonyeshwa wazi kwamba hauna thamani, haujabarikiwa, hauko sawa na wengine, kumbuka hili neno ya kwamba je, umejitambua? Na kujitambua sio lazima watu wakuambie. Wewe binafsi unatakiwa kuwa na serikali yako katika ufahamu wako aliokupa Mungu, kuangalia jinsi ambavyo Mungu alikupa na msukumo alioweka ndani yako katika kuyatimiza yale ambayo ameyaweka kwako kwa ajili ya utukufu wake. Na wataalamu mbalimbali wa teolojia katika kama vile wakina Rosner pamoja na Otto wanasisitiza umuhimu wa kujitambua kwa ukuaji wa kiroho. Rosner yeye anasema kwamba utambulisho wetu wa kweli unapatikana kwa kumjua Mungu na kuelewa kwamba sisi ni watoto wake. Lakini Otto yeye anasema kwamba kujitambua kunamsaidia kuelewa zawadi na mahitaji yetu. Kuelewa zawadi maana yake vipawa, uwezo ambao Mungu ametupa pamoja na mahitaji yanayotuzunguka, na hiyo inatuwezesha kuwahudumia wengine vizuri. Kujitambua. Kwa hiyo unaona kuna faida nyingi sana tunapokuwa tunajitambua. Kwa hiyo kujitambua, ndugu msikilizaji na mtazamaji, nipende kusema kwamba msingi wa maisha ni msingi wa maisha ya kiroho na kimwili, na kujitambua kunatupa nguvu ya kushinda udanganyifu wa adui na kuishi maisha yenye amani na baraka zaidi. Tunapojitambua tukumbuka ya kwamba tunapata uwezo wa kutafakari pamoja na kutafsiri kwa umakini mambo mbalimbali katika maisha yetu, na tunapata nafasi ya kujua mipaka yetu katika familia zetu, katika makanisa yetu, katika madhehebu yetu, jamii zetu na taifa kwa ujumla. Hii ni safari ya kiroho, ni safari ya kiroho inayotufanya tuwe na uhusiano wa karibu sana na Muumba wetu na kutambua thamani yetu katika ufalme wake kama watoto, lakini kama watume, lakini kama mabalozi tulioletwa hapa duniani. Basi Mungu aliye mwaminifu aendelee kulibariki neno hili, na nikuombee kabla sijamaliza kipindi hiki. Mungu wetu, wewe ambao ni wa milele, tunakushukuru kwa kutufundisha thamani yetu kama watoto wako wa thamani. Tunakushukuru kwa kutuumba kwa mfano wako na kwa sura yako. Lakini pia tunasema asante kwa kutupa nafasi ya kujua uwezo, nafasi na mipango ambayo Mungu umeiweka ndani yetu. Tunakusihi na tunakuomba tusaidie kujitambua zaidi kila siku. Tunapojua thamani ya kwamba Mungu inatokana na mfano na sura yako, kwamba tuliumbwa kwa sababu ni wewe uliamua. Tunaomba basi Mungu ili tuweze kuendelea kutambua, utujaze na hekima na nguvu ya kuishi maisha yenye maana hapa duniani. E Mungu, tunakuomba endelea kubariki na vipindi vingine vijavyo, endelea kutubariki kupitia neno hili, ukawaguse walio wagonjwa wenye shida mbalimbali, ukaendelea kuwakumbusha na wale ambao wamekutana roho za udanganyifu na wamedanganywa ya kwamba wao hawafai, lakini wamesahau ya kwamba kuishi kwao ni kutokana na wao kuwa na imani ndani yako, kuwa na imani ya kwamba Mungu wewe upo. Tunajitambua sasa pamoja na kila mmoja wetu kuomba utupe uwezo wa kutafsiri mambo mbalimbali katika tafsiri sahihi katika maisha yetu na kujua mipaka yote ambayo Mungu tunatakiwa kuweka nayo katika familia, katika jamii, katika kanisa, katika serikali, katika vyama, lakini pia na katika taifa kwa ujumla. Asante kwa kutufanya watoto wako na kukutupa thamani kubwa mbele zako. Tunakuomba haya katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi. Amen. Basi Bwana Mungu akubarikie na kulinda, kuangazie nuru za uso wake na akufadhili, akuinulie uso wake daima na kukupa amani. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba. Amen.